Tunaendelea na Wizara ya Mifugo na Uvuvi. Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, mbunge wa Lindi Mjini, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba sasa kwa niaba ya wananchi wa Lindi Manispaa swali namba 60 lipate majibu ya serikali.
Samahani, najaribu kuangalia mheshimiwa amekaa wapi? Yuko wapi? Wapi? Aha, maana sasa natazama kule naona anasikia sauti simuoni mbunge. Haya, asante sana. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Alexander Pastori Mnyeti, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama hapa, naomba nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kila kitu, lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa imani yangu kubwa kwa kunipa nafasi hii nimsaidie kumwakilisha katika sekta ya mifugo na uvuvi. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na ujenzi. Kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, mbunge wa Lindi Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea na ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya uvuvi nchini ikiwemo masoko ya samaki katika ukanda wa pwani ya Bahari ya Hindi kwa kuzingatia upatikanaji wa maeneo na rasilimali fedha. Changamoto iliyopo ni upatikanaji wa maeneo katika halmashauri zetu kwa ajili ya ujenzi wa masoko. Kwa sababu hii, nimwombe Mheshimiwa mbunge kwa nafasi yake asaidie kupatikana kwa eneo la ujenzi wa soko hilo katika manispaa ya Lindi, na mara likipatikana wizara yangu itafanya tathmini za awali ikiwa ni pamoja na kuandaa michoro na gharama za ujenzi. Aidha, baada ya kukamilika kwa hatua hizo, wizara itatafuta fedha za ujenzi wa soko hilo katika vyanzo vya ndani, yani bajeti ya wizara au miradi kwa ajili ya kuanza ujenzi.
Mheshimiwa Hamida Mohamed Abdallah, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa majibu hayo ya serikali yenye kuleta matumaini kwa wananchi wa Lindi Manispaa. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba sasa niulize maswali mawili ya nyongeza kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Lindi Manispaa tumeshatenga hekari 1.5 kwa ajili ya ujenzi wa soko hili la samaki. Lakini tuna wavuvi 2193 ambao wamesajiliwa na wachuuzi wadogo wadogo ni 470 ambao wanakosa mahali pa kufanyia shughuli zao za biashara. Mheshimiwa Spika, naomba sasa serikali itupe majibu ya uhakika ya kueleweka ya kuwapa wananchi wa Lindi Manispaa matumaini. Ni lini sasa mtaanza kutenga bajeti kwa ajili ya ujenzi wa soko la samaki? Lakini swali langu la pili, Mheshimiwa Spika, ni lini serikali itatekeleza ahadi yake kwa wavuvi kwa kuwakopesha maboti pamoja na nyavu na engine ili wavuvi hawa sasa waendeleze uvuvi wao kwa vifaa hivi vyenye uhakika na usalama wa kutosha? Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa, tujitahidi sauti tupunguze kidogo ili tuwe tunasikilizana. Waheshimiwa wabunge, tupunguze sauti kidogo ili tuwe tunasikilizana. Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kama alivyouliza swali la nyongeza Mheshimiwa mbunge, kama tayari halmashauri ya manispaa ya Lindi tayari wamekwishapata eneo, mimi nimuombe baada ya bunge hili twende na wataalamu pale Lindi tukahakiki hilo eneo na wataalamu, na kisha tukishajua eneo hilo limepatikana ukubwa gani na linafaa kwa matumizi hayo, wizara iko tayari kuanza ujenzi mara moja wa soko hilo. Lakini Mheshimiwa Spika, swali lake namba 2 ameuliza kuhusu zana. Mheshimiwa Spika, tathmini tayari imekwisha fanyika, wataalamu wameshafanya tathmini ya zana gani zinafaa kwa maeneo hayo ya wavuvi, na nimuombe baada ya hili, kwa sababu tayari kila kitu kimeshafanyika, nimuombe baada ya bunge hili Mheshimiwa Spika tuambatane naye kama nilivyosema hapo awali, twende kwa wavuvi hao kwenda kuhakiki ni aina gani ya zana zinazohitajika ili serikali ione namna ya kuanza kuwakopesha wavuvi hao hizo zana. Asante Mheshimiwa Spika.